Leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, majira ya asubuhi saa 2, tulifika katika kijiji cha Msiu kwenda kushuhudia gari ambalo toka jana usiku lilikuwa linatajwa kutorosha dengu, zao ambalo linauzwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala au kupitia mfumo wa ushirika. Kutoka kwenye vyanzo vyangu vya taarifa tuliweka mtego. Bahati mbaya walipata watu pengine wa kuweza kuwastua, wakakimbia kwenda kulificha gari hili lenye namba T 766 EDK linaloendeshwa na dereva anaitwa nani? Isaka Nduru, au wanasema wanatoka Bariadi. Lakini pia watu hawa walitaka kutoa rushwa kwa maafisa wa serikali ambao niliwaagiza kwenda kulifuatilia gari hili. Walitaka kutoa rushwa ya shilingi milioni 1. Hata hivyo nikawaambia maafisa wale wahakikishe gari wanalishikilia. Leo kulipokuja nilienda huko nikiwa na kaimu mkuu wa jeshi la polisi wilaya na afisa kutoka TAKUKURU. Tumekwenda tumelikuta na hivyo tumelichukua gari hili tumelihifadhi hapa katika kituo chetu cha polisi wilaya ya Mkalama kwa ajili ya usalama, lakini TAKUKURU wanaendelea na kesi kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia na kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Walituambia wamebeba gunia takriban 300 za dengu. Sasa ukiangalia kwa bei ya dengu hizo gunia hizo ambazo ni kilo takriban 42,000 zinaweza kuwa na thamani ya zaidi ya milioni 80. Iwapo wangefanikiwa kutorosha dengu hiyo jana, halmashauri yetu ingepoteza ushuru sio chini ya shilingi milioni 2. Hii ni hasara, na msimu huu ndio msimu wa dengu. Tumeweka mitego ya kuweza kupambana na watu wote ambao hawataki kufuata sheria, watu wote ambao wanatorosha mazao tutawakamata. Napenda kutoa wito kwa wafanya biashara ya kwamba wafahamu ni marufuku kwenda kununua zao la dengu kwa mkulima moja kwa moja, iwe shambani au nyumbani. Mazao yote yanakuja kuuzwa kwa mfumo wa ushirika kwenye AMCOS. Tunalo ghala letu hapa Nduguti, makao makuu ya wilaya ya Mkalama. Walete mzigo, huwa atashindanishwa wanunuzi, atakayetoa bei nzuri atauziwa. Na wajuzi wakulima wamepata bei nzuri, kwa tutegemei kuona kuna mkulima ambaye analaliwa. Kwa hiyo hawa wenye hili gari na mfanya biashara, kwanza hii dengu ni ya huyo mwenye gari, si ndio? Yeye ndiyo mwenye gari na dengu ni ya kwake. Kwa hiyo sipoangalia, tunachukua gari pamoja na hii dengu ili iweze kuwa fundisho kwa watu wengine. Tumeshatoa maelekezo, watu hawaelewi. Hatuko tayari kuona kuna watu wanatuchezea. Pato ya serikali lazima yapatikane, lakini na mkulima lazima apate bei yake sawa sawa na jasho lake. Mambo ya kumpunja mkulima hatutaki kusikia sisi wananchi wa Mkalama katika mkoa wa Singida.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.